Alhamdulillah, sasa ma rasulillah wa ala alihi wasahbihi wala ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya tunataja utukufu wa 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Natakiwa katika Dhulhijja 10 hii tuzidishe dua. Kwa nini? Mtume anasema afdal dua dua yawm Arafa wa afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Dua bora dua siku ya Arafa. Na dua, ndugu zangu Waislamu, ni ibada. Mtume Muhammad sallallahu katika hadithi anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada yenyewe. Nimekuja aya katika Qur'ani, Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mola wenu anasema niombeni mimi, mimi najibu dua zenu, ombi lenu mimi najibu. Yeyote anafanya kibri au anaringa, afanya jeuri, asiniombe mimi, ataingia jahannam, waliyadhu billah, hali yeye amedhalalika. Katika aya yuko wazi inaonyesha na dua ya ibada. Kwa nini? Waqala rabbukum ud'uni, Mungu amesema nieteni mimi, niombeni mimi, astajib lakum, mimi najibu. Lakini Mungu anasema alladhina yastakbiruna an duai, watu wanaonesha wao hawana shida na mimi, wanafanya kibri na jeuri katika kuniomba mimi. Haisema kuniomba mimi, anasema watu kuniabudu mimi. Hawa tayari aya inaonyesha dua ni ibada. Zanguni Uislamu, Mtume kasema idha sa'alta fas'alillah wa ista'anta fasta'in billah, kama unaomba kitu muombe Mungu tu, na kama msaada omba Mungu msaada peke yake. Na kila siku katika sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Watu wasema lugha wanaelewa hapa, kwa nini Mungu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kwa nini anasema na'buduka iyyaka wa nasta'inu bika? Ni kwa Kiarabu inafaa, lakini ametangulizwa. Anasema lugha, ulama wa lugha anasema kitu ilikuwa inatakiwa akae mwisho, inaleta mbele, inaonesha hapa wewe utakiwa uchukue ibra, ushtuke, utanabah, uwe tahadhari. Neno hii Mungu anataja ni nzito sana. Yani wewe tu Mungu, hatumwabudu mwingine. Wewe tu peke yako tunaomba msaada, hatuombi mwingine. Kwa nini anasema tunakuomba wewe msaada tu, tunakuabudu wewe tu? Hajasema wewe peke yako tu tunakuabudu wewe. Maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni dua, ni ibada kwa Uislamu. Na kama tuangalia katika Qur'ani, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallam, watakuja watu kukuuliza anil mahid qul huwa adha, yasalunaka an yatama qul islahum lahum khair, wa yasalunaka an ash-shahr al-haram qul qitalun fihi kabir, wa yasalunaka madha yunfiqun qul al-afu, wa yasalunaka ma an yasalunaka an ar-ruh qul ar-ruh min amri rabbi, wa yasalunaka Qur'ani wote imekuja. Allah anamachia jawabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa aya moja tu, wa idha sa'alaka ibadi anni ala tul fa inni qarib, kama watu wangu watakuuliza kuhusu mimi mwambie mimi niko karibu. Ayasema mwambie wewe, lakini aya yote watakuuliza mwambie wewe, watakuuliza mwambie. Lakini katika dua hajasema mwambie wewe, akasema ala tul mimi ni karibu nao. Sasa ndugu zangu Waislamu, dua ni ibada. Mtakie Muislamu wakati anaomba dua awe na asifanye haraka, asifanye haraka kabisa. Lana Mtume anasema mmoja wenu anaomba Mungu anafanya haraka, yaqulu da'awtu falam yustajab li, nimeomba sana Mungu dua zangu hakubali. Hii ni qilat adab, unamvunja adabu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Uendelee kumuomba tu Mungu, hata kama huoni mambo yako umeomba hapatikani. Mtume anasema dua yako kama uko sahihi, wewe unakula halal, unavaa nguo halal, huli haram, na mtu mcha Mungu, lakini unaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni naona dua yako haikubaliki. Anasema Mtume sallam, huenda balaa kubwa kuliko hii itakayo kukuvaa wewe, Allah amezuia katika dua wewe hujui. Mfano, mimi dua kumbe Mungu riski bado, mbona Mungu mimi nimeomba? Lakini hapa awali amesema lazima wewe ule halali, sio unakula haram. Mtu anakula haram, Allah dua zake hawezi kubali. Mbona Mungu haikubali dua zangu?
Kumbe Mungu atakuwa kutoka barabarani, itakiwa gari akugonge wewe, Allah amekuzuia kwa dua hii asikugonge gari. Kwa balaa inakuja kwako, Allah amezuia, wewe hujui. Ya pili, Mtume anasema dua hii umeomba, Allah amekokea akiba siku kiyama itakusaidia. Dunia sasa kupita tu. Sasa mtu asifanye haraka kama ameleta amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika wanabii wote wameomba Mungu, Zakaria alayhi salam sema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Yunus alayhi salam anasema wakati yuko tumbo ya samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yaqub alayhi salam anasema inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Wanabii wote katika Qur'ani unaona wakati wa shida wanamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mmoja wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Badr hali kuwa ngumu, jeshi Waislamu wako chache kabisa, 100 na chache, 113, na wakafiri wako zaidi ya 1313, na wakafiri wako zaidi ya 1000, na wamejiandaa hao wakafiri. Mtume anasema hapa kafanyeje? Kanyanyua mkono hivi kamwomba Mungu mpaka nguo yake ameanguka, hana habari. Sasa hii manake mtume wote wakati ana shida anamkimbilia kugonga mlango wa Allah kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, katika dua nitakie mtu akithirishe katika siku hii dhikri yote inafaa kama nimesema hapo awali, lakini itakiwa akithirishe rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aya hii au dua hii akithirishe kabisa, na dua hii ina connection katika siku hii. Kwa nini? Lianna Allah ja'ala hadhihi al-ayyam dhikruhu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi muqtarina bihadha ad-du'a. Allah katika aya hii Baqara hii, aya hii akaweka katika Allah anaongea mambo ya haji. Kadhalika mtu kukithirisha rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ndugu zanguni ndio Muislamu akithirishe kabisa. Na dua ina adabu yake. Adabu ya dua, kwanza wakati unaanza dua umhimidi Mola wako na msalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, wakati unaomba Allah moyo wako upo, sio unafikiria sehemu kitu kingine, hudhurul qalb, na una yakini Allah lazima atakukubali dua zako na atakunusuru subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, al-ilhah fi dua, lazima dua anatakiwa ni urudie sana, usikate tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema ala lisani Yaqub alayhi wa ala nabii salam, yeyote anakata tamaa kwa Allah ni katika watu wa kafiri. La tayasu min rauhillah fa innahu la yasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Na vile vile utafute time ya dua kubalika. So time dua kubalika ni nyingi sana katika sujud, hasa sala ya sunna, ukaribu na Mola wako, muombe Allah Subhanahu wa ta'ala dua zako usiku wa manane, baina al-adhan wal iqama, baada ya adhan imeisha na kabla sala hajakimiwa, hapa Mtume anasema dua inakubalika. Vile vile wakati mvua inashuka, hadithi imekuja dua inakubalika. Na vile vile imekuja hadithi sahihi kabisa, Jumatano baada al-dhuhr mpaka al-asr, hapa dua Allah amekubalika kama imethibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku ya Ijumaa baada al-asr mpaka al-maghrib dua hapa inakubalika. Na wakati unafuturu mtu amefunga, dua zake inakubalika. Mtu hapa chance mtu atafute aombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kama na wazazi wako kwa hai, wazazi wako muombee Allah akuombee dua, dua zao inakubalika kwa watoto wao, kama imekuja hadithi hapa awali nimetaja. Vile vile kama utaona ndugu yako na neema, kama watoto wazuri, nyumba nzuri, afya, kila kitu Allah kama nzuri, badala kumhusudu, hapo hapo sehemu yako dua yako inakubalika. Sisi tunahusudiana, tuna chuki, tunafanyana hasad, ain. Kila mtu leo anajua mambo hii. Uislamu umejaa kwetu hivi, na sababu tumesema watu hawaogopi Mungu, wao watu hawakumbuki wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mgobeni siku tarudi sisi wote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawakumbuki yuko siku mimi na wewe na watu wote simama mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu kuthubutu kuongea. Mpaka Allah anasema fala tasma'u illa hamsa, usikii isipokuwa ni yani mguu wao ina mtu kama amesimama sehemu amechoka, hawezi kuondoka, kama jeshi mfano, unasikia viatu yake inasugana hivi, na amechoka, wala tasma'u, na hawezi kuongea mtu yeyote isipokuwa Mungu atoa ruhusa. Sasa watu Bala kumhusudu mtu, kumpiga ain. Na leo ila marahima rabbi, ugonjwa wingi leo ipo ni ain hasad tu, watu wanahusudiana. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Umeona neema kwa ndugu yako Waislamu, badala kumhusudu, kuangalia kwa roho mbaya, jicho mbaya, hapa wewe fursa nitakie muombe Mungu, dua zako inakubalika. Useme nini? Mungu, wewe umempa ndugu yangu huyu na mimi nipe. Ushahidi Zakaria alayhi wa ala nabiyina salam, wakati amekuja kwa Maryam mama yake Isa alayhi salam, kamuona kwake yuko matunda na chakula ambaye yeye hajamletea, yeye alikuwa anamlea na Maryam yuko mdogo. Kasema ana laki hadha, hii chakula nakuletea mpata wapi hii chakula, hii matunda hii? Hakuna nchi, yani area hii matunda hii. Kasema hii kutoka Allah Taala, na Allah atamba riziki mtu yote anamtaka yeye. Hunalika, hapo hapo Zakaria kanyua mkono asema, Mungu, na mimi ni mja wako, mke wangu bibi kizee, na mimi mtu mzima siwezi kuzaa, madamu amruzuku Maryam hii chakula hii area hii hamna, wewe umemletea hapa, unaweza mimi kunipa mtoto? Kaomba Mungu hapo hapo, dua yake Mungu amekubali, kaamba Yahya alayhi wa ala nabiyina salam. Zanguni hii nitakia Waislamu afanye hivi. Na mwisho insha Allah, wakati unaomba dua ni asli kwamba dua kunyanyua mkono, isipokuwa sehemu ambayo Mtume hajanyanyua katika sala. Mfano Mtume katika sala kaomba Mungu dua katika tahiyat, katika kikao ya sajda mbili, Mtume kaomba Mungu rabbi ighfirli warhamni wajburni waafini wa'fu anni, dua, lakini hayanyua mkono. Mtume hajawahi kunyanyua mkono kana anasala dua. Taka sisi ombe Mungu usinyanyue mkono kabisa. Katika qunut, naam, Mtume kanyanyua mkono katika hadithi sahihi, lakini mimi nakusudia katika ndani ya sala ambayo dua unaomba nyiradi, usinyanyue mkono. Al-asli kunyanyua mkono katika dua, na hii Allah Subhanahu wa ta'ala anapenda, na Mtume sema katika hadithi, Allah anaona haya mtu kanyanyua mkono na hivi amechoka, kumrudisha mtu mzima, kumrudisha mkono wake tupu, Allah anaona haya Subhanahu wa Ta'ala. Maana kunyanyua mkono katika sehemu ya dua yako kubalika. Na ulama anasema mkono ni hivi, kama unaomba Mungu hivi, sio kwa hii unaona tofauti, hapana. Zanguni hii ilikuwa tujitahidi katika siku hii katika dua. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.